Na taarifa kamili ya ukosefu wa watendaji hao, kwa sababu ndio wanaotusaidia kukusanya mapato, na kama tunavyojua halmashauri yetu ina ukosefu wa mapato na inahitaji watu mahiri na makini kuweza kukusanya mapato hayo. Kwa hiyo nikuombe mkurugenzi uwe na taarifa kamili ya hao watendaji, tunahitaji watendaji wangapi, kwa sababu vibali sasa hivi vinaendelea kutolewa, na nimeona hata juzi jana wilaya Serengeti, mkoa wa Arusha, maeneo mbalimbali na sehemu nyingine wanaendelea kuajiri, na jana walifanya usaili. Kwa hiyo nina imani kwamba ambapo kama tutapata taarifa iliyokuwa kamili na sisi tukisaidiana na mheshimiwa mbunge wa jimbo tunaweza tukachukua taarifa hizo na kumpelekea waziri wetu ambaye ni msikivu sana wa TAMISEMI, ili naye na sisi tuweze kupata watendaji katika maeneo hayo. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo ningependa kulisisitiza ni suala la kupata mradi ambao sasa utakuwa ni injini ya kuweza kupata mapato katika halmashauri yetu. Ninakumbuka kabisa kuna siku tulikuwa tunazungumza kuhusiana na mradi wa soko, ukasema tuupigie kelele na mheshimiwa mbunge wetu ameendelea kupiga kelele kwa mradi huo, soko ambalo litajengwa pale Meria, lakini pia vile vile stendi. Kwa hiyo mimi niseme ni lazima tujipange, tujikite vizuri ili tuweze kupata mradi ambao tutakuwa na uhakika wa mapato katika halmashauri yetu, kwa sababu nimeona kabisa, nilikuwa nafuatilia ripoti mbalimbali kutoka katika kila kata. Ukiangalia wananchi wamejitolea nguvu zao, wameonyesha kabisa kwamba tuko tayari kwa ajili ya maendeleo, lakini sasa halmashauri inashindwa kutoa support katika hiyo miradi kwa sababu utakuta pengine mapato yale ni madogo au ile keki inayopatikana katika halmashauri inakuwa haitoshelezi kwa mapana yake, ili sasa kila kata mradi ambao umeguswa na wananchi uweze kukamilika. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, mkurugenzi wetu pamoja na wataalamu wetu, tuangalie ni kitu gani ambacho kitaweza kutuongezea mapato kwa uhakika kabisa katika wilaya yetu hii ya Singida. Nikiangalia wilaya za wenzetu, kwa sababu mimi ni mbunge wa mkoa, nimetembea Iramba, nimetembea Ikungi, Manyoni, Mkalama. Kwa kweli wengi wao wako vizuri, lakini sisi wilaya ambao ni mkongwe kabisa, nina imani kabisa tukitoka hapa tutakaa chini kuangalia mradi, na sisi wabunge wenu tutawapa sapoti ya kuona namna gani huo mradi utakaa na kukamilika na kuhakikisha sasa unaingiza mapato katika wilaya yetu. Mheshimiwa Mwenye